Nikualike katika habari kuu kutoka Daily News Digital. Jina langu ni Ali Mfaume. Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema katika kipindi cha mwezi mmoja serikali imekusanya shilingi bilioni 48 katika tozo za miamala ya simu. Dr. Mwigulu Nchemba amezungumza hayo leo hii jijini Dar es Salaam na kusema kuwa fedha hizo tayari zimepelekwa katika miradi mbalimbali nchini ikiwemo kujenga vituo vya afya na nyingine kutumika katika ujenzi wa vyumba vya madarasa. Aidha, Dr. Nchemba amesema mabadiliko ya tozo yatafanyika kwa sababu ya malalamiko yaliyotolewa na wananchi na wala sio kutokana na watu kuacha kufanya miamala ya simu. Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Ummy Mwalimu amekanusha uvumi kuwa serikali itaacha kutoa elimu ya msingi bila malipo na kusema kuwa fedha zipo na sera hiyo itaendelea kutekelezwa. Pia Ummy Mwalimu amesema amepokea bilioni 22.5 kwa ajili ya vituo vya afya 90 ambavyo vitajengwa katika halmashauri 82 za Tanzania bara katika tarafa ambazo hazina vituo vya afya. Katika ujenzi wa vituo hivyo, Waziri Ummy Mwalimu amewataka wakuu wa mikoa kusimamia fedha hizo na zikajenge majengo mapya na sio kuleta ujanja ujanja. Bosi wa zamani wa ATCL David Mataka amehukumiwa kwenda jela miaka 4 ama kulipa faini ya shilingi milioni 8 baada ya kukutwa na hatia ya matumizi mabaya ya ofisi na kusababishia shirika hasara ya shilingi bilioni 100. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kupitia Hakimu Mkazi Mkuu Janet Mtega pia imewahukumu Ramadhani Mlinga na Betha Soka kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi milioni 2 kila mmoja. Wawili hao walikuwa wakishtakiwa na Mataka kwa kosa la kugushi nyaraka. Na katika kimataifa, kundi la wanamgambo wa Taliban limetoa wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu nchini Afghanistan kuhimiza amani wakati wa sala ya Ijumaa ya leo ambayo ni ya kwanza tangu wapiganaji hao kuchukua udhibiti wa taifa hilo. Kundi hilo limewataka maimamu kutumia mahubiri ya ibada kuhimiza watu kulinda amani na utulivu pamoja na kuwashawishi kutokimbia nchi hiyo baada ya kuongezeka kwa wasiwasi kwamba utawala wa kundi hilo utakuwa wa kikatili. Wito huo wa Taliban unakuja wakati maandamano ya kulipinga kundi hilo yakisambaa kwenye miji mingi nchini Afghanistan ikiwemo mji mkuu wa Kabul na kuwepo kwa baadhi ya mauaji. Na katika michezo, mabondia wa ngumi za kulipwa Abdallah Pazi maarufu kama Dullah Mbabe na Twaha Kiduku kupanda ulingoni kuzichapa huku kila mmoja akitamba kuweza kuibuka mshindi. Pambano hilo la kuwania gari aina ya Toyota Crown litapigwa leo Ubungo jijini Dar es Salaam. Hii ni mara ya tatu mabondia hao kukutana katika ulingo. Mara mbili walizochuana huko nyuma, Kiduku aliondoka kidedea katika mpambano mmoja na mwingine walitoka sare. Kwa habari zaidi usiache kufuatilia habarileo.co.tz. Jina langu ni Ali Mfaume kutoka Daily News Digital.